Hii ni Mtoro TV.
Nikitoka katika upande huu unakuja katika upande mwingine. He. Eti wanajiita wanasiasa wakati wakishatifua tu baada ya wiki 2 tu wanakimbia. Tundu Lissu. Tundu Lissu, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mwanasiasa nguli, naelewa sheria, unajua sheria. Ila unazidi kulipotosha taifa. Ikiwezekana rudi kwenye hotuba, nitakuja nayo kwa Mbowe. Rudi kwenye hotuba aliyotoa Mbowe Mwanza. Na Mbowe naye naweza nikasema naye anaingia kwenye kundi la wanafiki. Sisemi ni mnafiki, ila anajaribu kuingia kwenye kundi la wanafiki. Kwanza nimalizane na Tundu Lissu. Tundu Lissu, angalia wema uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe umepigwa tu risasi. Mtu wa kwanza kiongozi mkubwa ni Samia ndio aliyekuja kukuangalia. Nani mwingine? Nitaje ni nani mwingine? Marehemu nani tuseme, sisi tunamuita tuseme kwa ni Bopari tuseme. Sio Bopari, nani huyo? Turki alitoa ndege yake, helikopta yake tunajua, akakupeleka ukapelekwa kwenda kutibiwa. Lakini kiongozi namba moja aliyekuja kukutizama na kukujulia hali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tundu kama nchi, Tundu Lissu ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hakuna hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko Ubelgiji, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusii rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulipokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, ilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Ukadai gari lako, ukafanyiwa utaratibu na gari ukaipata, gari yako ukaipata. Nini shida Tundu Lissu? Nasema kuna baadhi ya viongozi wana mdudu wa siku, kuna watu wengine wanajua hichi ninachokifanya ni kibaya, ili wanaziba tu akili. So ninachokuambia Tundu Lissu, unapaswa jitafakari kama binadamu. Kama umeshindwa kumshukuru binadamu, hata aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru. Nasema wazi, aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru kwa sababu binadamu aliyokutendea wema kwa muda mchache umeshindwa kumshukuru, utamshukuru Mungu aliyekuumba? Niseme Tundu Lissu, unapaswa jitafakari. Wewe ni mwanasheria nguli, ni mtu ambaye una akili timamu, unatambua nini unafanya. Acha kupotosha Watanzania. Tumekuchoka, tunakwambia kweli Tundu Lissu, tumekuchoka. Hatutaki siasa zako za uongo. Wewe na mwenyekiti wako. Tena mwenyekiti wako mimi naweza nikasema Mbowe, sitaki nikutie kwenye kundi la wanafiki. Wewe ndio ulienda mikono nyuma, tuna klipu zako, unaenda Ikulu mikono nyuma. Unaenda kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais wewe. Nina imani ni hivyo. Ukabembeleza swala la maridhiano, ni wewe ulibembeleza. Na Dr. Samia kuona kwa sababu yeye ni kiongozi kati ya viongozi wa kuigwa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan akaona jambo la maridhiano ni jambo jema. Leo hii wewe unakuja kukiuka yale maridhiano ambayo tuliingia. Mimi niseme tu kwamba Mbowe na Tundu Lissu, Tundu Lissu kwanza waombe radhi wa Tanzania. Na kuomba Tundu Lissu waombe radhi wa Tanzania. Sitaki nizungumze upate neno yetu la kunipelekea mahakamani. Mimi ukinipeleka mahakamani sawa, haina shida. Ila ninakwambia nazungumza kwa niaba wa Tanzania. Hatutaki ujinga, hatutaki upuzi, hatutaki ujinga wa aina yoyote. Acheni sakata la bandari liendelee. Fursa mshapewa. Nini tatizo? Mngekuwa mnatumia akili time nyingine, mngefikiria kwa kuwa tumepewa nafasi tayari, cha kukifanya hapa ni kitu kimoja tu. Tuambie wananchi kwa CCM ama serikali imepokea mawazo yetu kwenda kurekebisha mchakato huu wa bandari. Baada ya hapo mngepata nafasi hata 2020 na ngapi? 20 na kuanzia 24 25 kwenye kampeni mngepata. Sasa hivi niwaambie ukweli, kwenye hoja, yani kwenye kampeni hamuna neno la kulisema. Kwa sababu mna kawaida ya kuleta neno moja baada ya moja. Issue hii ya DP World. Issue ya DP World inakuja kukomboa maisha yetu sisi. Mimi ukiniangalia hapa sina hata baskeli. Mimi hapa nilipo sina hata baskeli. Nategemea mwekezaji aje Tanzania. Akisha kuja mwekezaji Tanzania, angalau na mimi huenda tutapata ajira na wenzangu waliokuwa nyuma wa Tanzania kwa ujumla tupate ajira. Wewe Tundu Lissu una ma V8, unapanda ndege unavyojisikia na una uraia mwingine Ubelgiji. Hizi wiki 2 haziishi, uko hapa. Ulikuwa haupo Tanzania. 2 weeks ulikuwa haupo wapi? Tanzania. Kwa nini ninachokuambia ndugu yangu Tundu Lissu, naomba mdomo wako usimamishe mara moja. Tafuteni hoja nyingine. Kwako Mbowe. Mbowe, kama niseme kiraka, we ni kiraka namba 1. Namaanisha kiraka kila kikizibwa pancha kinatoboka. Maana kiraka sio suluhisho. Sitaki nikuite hivi.
Ila ninachokuomba Mzee Mbowe, ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu sana. Maneno yako yatakuadhibu mwenyewe. Maneno uliyozungumza Mwanza, ulizungumza uwazi, mtu yoyote atakayemkejeli, kumkebei rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chadema itakuja itamshughulikia. Imemshughulikia wapi? Wakati wewe ndo kwanza, wewe ndo namba moja. Mbowe, hapana, tusiende hivi, nchi haiendi hivi. Hiyo sio siasa. Nimeshatoa fursa. Kama mnajiona siasa mwiwezi, njoeni kwangu mimi, nitawaelekeza nini maana siasa. Rais amekuwa ni rais wa demokrasia safi kabisa, amekuwa rais wa diplomasia. Rais wetu ndo rais kwa Afrika Mashariki ama Afrika mzima, ndo rais namba moja. Na waambieni ukweli kama mjui, yeye ndo rais ambaye nisema kwa anasikilizwa kuliko marais wengine wote. Ina maana ni rais ana ushirikiano na watu wengi kabisa, ana ushirikiano na mataifa mbalimbali. Lengo ni kuikomboa Tanzania, kuiweka katika hali fulani. Kwa hiyo Mbowe, wewe ni mtu mzima, mimi ni mdogo sana kwako. Kwanza jitikia aibu, mimi mtoto mdogo nakuja kukukosoa wewe mtu mzima, na lengo si kukosoa, nataka nikuelimisheni. Acheni kupotosha wananchi. Kwani shida ni issue ni ya bandari tu? Sasa na maaskofu nao wanatoka, na sio maaskofu wote. Mimi niseme tu, nina imani maaskofu mna utaratibu wenu. Unajua, ukimleta mtu wa imani fulani, awe Muislamu awe Mkristo, mkimleta mtu wa imani fulani kwenye issue ya kisiasa, hapa mnaligawanya taifa 100%. Viongozi wa dini, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, hatutaki muingie kwenye mkumbo huu ama kuwaunga mkono sijui Chadema, kuwaunga mkono sijui watu gani, hatutaki. Nendeni kwenye madhabahu yenu, nendeni misikitini, mkawafundishe watu namna jinsi za imani zao. Hata kesho na kesho kutwa wakiondoka duniani wajue wanaenda kwa Mungu wao. Na unapoona hapa imani ina nini, serikali itawaita ili kurekebisha amani katika nchi, kwa sababu nyinyi ni mchango. Mnapokwenda na nimeshangaa wameenda wapi hapa Temeke, watu na majoho yao, viongozi wa dini wanaenda kukaa eti wanazungumza bandari 1 2 3 4 5. Ili nishangaza sana. Alafu Rema akawakashifu Waislamu live kabisa. Akawakashifu kabisa. Akasema kuna baadhi ya mashehe tunakula nao nguruwe. Eti kuna baadhi ya mashehe wanakula nao nini? Nguruwe. Mimi niseme kwamba ndugu zanguni, nachosema kikubwa ndugu zanguni, tunawaomba tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuunge mkono kwa uhakika zaidi. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu. Waislamu na nyinyi viongozi wetu wa Kiislamu, fanyeni mambo ambayo yanawahusu, na Wakristo, viongozi wa Kikristo, fanyeni mambo yanawahusu. Mambo ya DP World serikali imeshamaliza, tafuteni hoja nyingine muweze kuzungumza. La mwisho, Tibaijuka sitaki nikuguse. Atakuja kuzungumza mwenzangu kuhusu wewe Tibaijuka, jinsi ulivyoiathiri Kigamboni na Kigamboni jinsi ilivyoathirika, atakuja kutoa ufafanuzi mwenzangu. Mimi namalizia la mwisho, Chadema msitafute propaganda, na waombeni msitafute propaganda eti gari limechoma moto wanasema mimi nina imani. Kwa akili za watu wa Chadema ninajua na nina imani ili gari wamelichoma wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko. Ili gari nina imani wamelichoma wao wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko ionekane CCM inawaonea. Hatutaki, tunahitaji amani kwenye nchi yetu, tunahitaji uwekezaji uje kwenye nchi yetu, hatutaki vurugu. Gari inawezekana mmechoma wenyewe. Zingatia kauli yangu, inawezekana gari mmechoma wenyewe, bali mnatafuta sababu ni namna gani muitupie lawama serikali, muendelee kumchafua Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiko sawa. Kama wewe Mbowe unakuja kuzungumza maneno ya kipumbavu kabisa haya, wewe unakuja kuzungumza mambo ya ukanda, eti Samia Mpemba Mzanzibari, hafu unakuja kabisa kwa jeuri, sijutii kauli yangu. Hivyo ni mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa tawi? Eti unakuja kusema hujutii kauli yako, unakwenda kuligawanya taifa, afu unasema hujutii kauli yako. Mbowe, unapaswa jitafakari. Ninawaombeni sana ndugu zanguni wa Tanzania, tumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu mama kajitolea. Msije mkasema nimehongwa, nimepewa shilingi. Mungu aliyeniumba alionipa pumzi anajua ukweli kuhusu jambo hili. Ninawaombeni ndugu zanguni, Tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuungeni mkono kwa kila jambo. Ana mema, tuangalie muda gani kakaa kwenye taifa. Ana miaka miwili na hata na nusu haijafika, lakini angalia miradi mbalimbali alivyoifanya. Niwatake wale ambao wana akili mgando, akili za kijinga, wazifute akili zao, waangalie ni namna gani Tanzania tutaweza kwenda kupata maendeleo. Wawekezaji waje. Mimi namwambia rais, Watanzania wamenituma. Nawaambia ukweli, Watanzania wamenituma, wale wapenda maendeleo. Mwekezaji DP World aje, Tanzania ipate manufaa na wao wapate manufaa. Kuna mfanyabiashara anaenda sehemu akawekeza pesa yake asitegemee kupata faida. Hakuna kitu kama hicho. Ndio yale yale ya tiksi. Anataka kutolewa, mnaanza kupiga kelele. Mimi niwaambie tu Watanzania, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utendaji wake kwa kila kona, na Mheshimiwa Rais, na kuondoa hofu, na kuondoa hofu kabisa, wewe na uongozi wako wote, kuanzia Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Ninawaondoa hofu. Hakuna lolote, hizi ni mbwembwe tu za wanasiasa wenye njaa. Hizi ni mbwembwe za wanasiasa ambao wamekosa ruzuku. Hawana ruzuku hawa, wana mbunge gani kule? Hawana mbunge wa aina yoyote. Kwa hiyo hawa wanasiasa wasiwachanganye. Na mimi niseme tu kwamba hiki chombo chao hiki Chadema TV, hii Chadema TV, TCRA chukueni mamlaka. TCRA nawaomba chukueni mamlaka. Hii Chadema TV ikiwezekana ifungwe. Haizinga, nina imani waendeshaji hata wana taaluma yote ya habari. Hawa watu, mtu akiendesha chombo bila ya taaluma yote ya habari ni hatari kwenye nchi. Atakwenda kuposti kitu ambacho kitaleta taharuki kwenye taifa. Hii Chadema TV ikiwezekana ifutwe na ifungwe kabisa. Na imani haina usajili wa aina yoyote. TCRA ninawataka. Sina kwenye ombi. Sisi ndo Watanzania. Sisi ndo waombaji. Sisi ndo watazamaji. Sisi ndo tunayapokea. Tunawaomba TCRA chonde chonde. Bali omba nawataka, labda mnaweza kusema katumia jeuri. Basi nawaomba chonde chonde Chadema TV ifungwe. Na kama hawataki kuifunga isajiliwe, ifuate taratibu ya chombo cha habari. Naomba niseme kuwa sirudii tena kuzungumza maneno mengine. Ninachosema kuwa Watanzania tumunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Mtoro TV.